Niwape taarifa, nimepita huku ndani, nimeona kazi pamoja na taarifa, nimeridhishwa na kasi ya ujenzi huu. Na sasa ndugu zetu wa Mackenzie, Yapi Merkezi, endeleeni kuchapa kazi, kamilisheni mradi huu kama ambavyo tumekubaliana. Watanzania wanatamani kuona kuanzia Aprili huko matreni yakianza kazi angalau kwenye hii awamu ya kwanza ya Dar es Salaam na Morogoro. Kazi iliyobaki najua ni ndogo kwenu. Kama mlivyoharakisha kilomita 160 zile, hizi kilomita 50 60 hizi mtamaliza kwa muda mfupi sana. Na mimi nitarudi tena Disemba hapa kuona hatua nyingine iliyofika. Mkurugenzi ameniambia kufikia Disemba tutakuwa tunatembea na kiberenge chetu kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam, na mimi nataka niwe wa kwanza kukipanda. Ili eneo peke yake hili litakuwa la kibiashara zaidi. Mmesikia hapa ndani wataingia watu 800 wa kuingia na kutoka. Kutakuwa na magari zaidi ya 150. Hayo magari pamoja na taksi zenu, lakini kutakuwa na bodaboda lundo. Nataka tutengeneze mazingira ya mzunguko wa kifedha. Tunaposema tunajenga miundombinu ili kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja, sasa ndio tunakuwa tayari kuingia kupata uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kila mmoja atatumia fursa ya uwepo wa kituo hiki, uwepo wa reli hii kufanya biashara. Hao watu 800 wana mahitaji, wataka kupeleka zawadi, wataka kuchukua zawadi hapa kupeleka kijijini. Nani atafanya biashara hiyo? Ni nyie. Watanzania wenzangu, wana Morogoro, tulipita hapa wakati wa kampeni tukiwaahidi kwamba miradi yetu yote ya kimkakati tutaendelea kuisimamia. Sasa hili ndio jukumu langu la kusimamia kuona kama mambo yanakwenda. Mmemsikia mkurugenzi mkuu akieleza, akitoa taarifa hapa na hatua iliyofikiwa hata kwenye jengo letu. Mambo kadhaa tumefikia asilimia mia mia, kupaua asilimia 100. Kazi iliyobaki sasa ni kuweka umeme. Haya maeneo mnaoona waziwazi haya yametoa nafasi ya kuweka njia za umeme alafu yazibwe. Kituo sasa itakuwa ni kukamilisha kamilisha tu. Tukishakamilisha hiki na njia ikianza, matarajio yetu kufikia mwezi wa 4 treni hii ianze kufanya kazi. Na tunasema mwezi wa 4 kwa sababu awali ilikuwa tukamilishe kufikia Disemba hii, lakini mnajua tulipata tatizo kidogo duniani la ugonjwa wa corona. Baadhi ya vifaa vingi vinatoka nje, nako kuna magonjwa hayo yanaendelea. Kwa hiyo usafirishaji wa mizigo, ujaji wa wataalamu tulichelewa sana. Hata hivyo, kuchelewa kwao hakujaathiri mwenendo wa mradi. Taarifa wanazosema kampuni yetu inaenda vizuri, inasimamia vizuri, wanaendelea kujenga kadiri tulivyotamani iwe. Hayo ndio malengo yetu. Hapa mjini Morogoro biashara sasa zitaamka zaidi ya zilivyokuwa sasa. Ili eneo peke yake hili litakuwa la kibiashara zaidi. Mmesikia hapa ndani wataingia watu 800 wa kuingia na kutoka. Kutakuwa na magari zaidi ya 150. Hayo magari pamoja na taksi zenu, lakini kutakuwa na bodaboda lundo. Nataka tutengeneze mazingira ya mzunguko wa kifedha. Tunaposema tunajenga miundombinu ili kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja, sasa ndio tunakuwa tayari kuingia kupata uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kila mmoja atatumia fursa ya uwepo wa kituo hiki, uwepo wa reli hii kufanya biashara. Hao watu 800 wana mahitaji, wataka kupeleka zawadi, wataka kuchukua zawadi hapa kupeleka kijijini. Nani atafanya biashara hiyo? Ni nyie.
Session hii nimeshazungumza wiki mbili zilizopita au moja kwamba kama mkoa wa Morogoro kwa kweli tumepaishwa, kwa sababu fursa hii kwa kweli ni ya aina yake ndani ya nchi yetu. Fursa hii kama session hii ni moja kati ya session kubwa kabisa ya treni ya mwendokasi. Kwa hiyo itatoka Dar es Salaam itakuja kutua hapa, na ikitua hapa kwa plan tuliye nayo itasafirisha abiria 500 kwa siku, wasiopungua 500 kwa siku kwa kuanzia. Kwa hiyo mahala pa kuwakusanya watu 500 kwa siku si sehemu ndogo, na kwa maana hiyo lazima watu watasimama hapa, tutakuwa na stendi hapa, tutakuwa na maduka.
Mbalimbali ya biashara yenyewe hiyo. Na kwa maana hiyo wajiandae watu wa Dar es Salaam na Dodoma. Sisi mkoa wa Morogoro tutawalisha vitu fresh.
Kumekuwa na changamoto kama hizo alizozieleza Waziri Mkuu kwamba baadhi ya wenzetu wa wakandarasi vifaa hivi vinavyoviona vinatoka nchi mbalimbali, vingine kutoka Spain, Sweden, Japan, wapi. Sasa sisi tumekuwa na, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na bahati ya kwamba corona haijatuathiri, lakini kwa wenzetu kidogo hali sio nzuri sana, kiasi kwamba hata materials zetu zinapotoka kule zinachelewa kufika hapa. Kwa sababu hizo zinakuwa na impact kwenye ujenzi wetu. Lakini hata hivyo si tatizo kubwa sana. Sasa hivi wameanza kufungua baadhi ya vifaa, sasa hivi viko bandarini vinaingia. Kwa hiyo tunaenda, na bahati nzuri unavyoona kama wakandarasi wako site, ujenzi unaendelea. Tumeshatandika sasa hivi reli tunaweza tukatembea zaidi ya kilomita 145 kwa treni. Yaani maana tunaweza kutoka Dar es Salaam kilomita 145. Kwa kama kilomita 60 ambazo bado zinatakiwa kutandikwa reli. Kwa hiyo tuko dakika za mwisho.
Hiki ni kitovu cha biashara. Wito wangu kwa wana Morogoro, inabidi sasa tuchangamkie fursa hii wakati inakwenda kukamilika, sisi tujiandae na nini tunaweza kunufaika na reli hii, lakini kipi tunaweza kunufaika na kituo hiki. Na uhakika kawaida, hata ukienda kwenye nchi zilizoendelea, sehemu za stesheni za treni za reli ndio huwa sehemu za biashara. Kwa nini zinakuwa ni sehemu za biashara? Kwa sababu hapa kutakuwa na wasafiri wanaosafiri kutoka sehemu mbalimbali. Wakifika kama kituo chao ni hapa au wanaelekea sehemu nyingine, lakini wanakatisha kufika kwenda, wanateremkia hapa, watataka kununua mahitaji yao ya kwenda nao nyumbani, huwa wananunua kwenye stesheni za reli kama hapa, na ndio maana hapa kutakuwa na maduka, lakini sio hapa tu, eneo linalozunguka hapa sasa linakwenda kuwa la kibiashara.